Mm, mm, yo, oh. Moyo tulia, moyo tulia, dunia ina mengi.
Wewe mwanamke, mbona umekaa juani afu kisha kuna mtoto? Shida nini kwani?
Eti shida nini? Unauliza kama hujui, si ndio?
Sasa mke wangu, mimi najua nini kuhusu hilo? Nimetoka asubuhi hapa nimekuacha uko vizuri. Sasa hivi tatizo nini? Unaomba wewe unanuna kupita kiasi. Alafu kisha umekaa na mtoto kwenye jua kama hivyo. Una maana gani?
Kuanzia muda huu na siku hizo zijazo. Hii ndio umeona kazi sana. Hmm? Kutu ukizunguka na madumu, ukirudi wewe tu kama wewe. Kwa maana huwezi kujiongeza. Hauwezi kufanya kazi nyingine wewe zaidi ya kuuza maji.
Hem, chukua unga bwana.
Eti sijampa chochote kitu. Kwa hiyo kutafuta na lete kwa wakati ni nani? Si wewe. Ungetafuta plani B tofauti na kuuza maji, tusingekuwa tunakula kwa wakati hapa. Eh?
Yaani mke wangu sijajua kama uko hivyo. Nilivyokutambua Zawadi yule mara kwanza ni tofauti na Zawadi yule sasa hivi. Inamaanisha kwamba umenichoka labda, si ndio hivyo mke wangu?
Sikiliza nikwambie Shazi, sio kwamba sio kazi, unatakiwa kujiongeza. Wewe ni mwanaume gani ambaye hujiongezi wewe?
Lakini mke wangu, mbona kila siku mimi nafanyaga hivyo hivyo tu? Mbona saa nyingine nakujaga na mchele?
Sawa, lakini maisha yanabadilika. Na nikisema nimechoka, nimechoka kwa herufi kubwa. Nimechoka na maisha haya.
Moyo tulia, moyo tulia,
Wewe vipi wewe?
Zawadi, unamwaga unga?
Ndio. Yaani unakela. Tena unakela kabisa. Yaani nimekuvumilia, nimekuchoka. Kwanza wewe ni mwanaume ambaye hujiongezi kwa chochote. Ukizunguka unakuja na haya madumu. Ina maana hauwezi kufanya kazi nyingine zaidi ya kuuza maji. Eh? Kuna wanaume zako huko wanabeba zege. Ina maana hauwezi kubeba zege na mbavu zote hizi ulizokuwa nazo wewe.
Sasa mke wangu, kwani sio kazi mimi naifanya, si ndio hivyo?
Na wewe. Sasa unasikia? Huyu mtoto sikuja naye mimi. Sawa? Kama sikuja naye mimi na nitaondoka hivyo hivyo, utabaki tena mtoto mwenyewe atakuwa na adabu kama baba.
Tulia.
moyo tulia, moyo tulia, dunia ina mengi. Hapo mwanzo nilikwambia moyo usiamini mapenzi. Moyo usiseme sikusema, tazama yote amesahau.
Shoga yangu vipi? Mbona umenuna hivyo? Umekuja umekasirika, umenuna, umevimba. Kulikoni?
Ndo nishakuja tena hivyo. Hivi unajua kugombana na yule bwana leo? Yaani tumegombana kweli kweli. Yaani amenichosha. Akitoka akizunguka akirudi na hayo madumu yake. Anachokileta yeye kwa siku ni unga robo. Hajawahi kujiongeza hata siku moja. Lakini leo nimemtolea uvivu shoga yangu. Nimemwacha hapo nyumbani kwake. Tena akiwa na mtoto wake. Nimemwambia baba, yaani mimi nimekuja sina mtoto, sina mimba. Mimi na begi langu na ndo nitaondoka hivyo hivyo na begi langu. Nikambwage mwanawe hapo. Na ndo nimeshakuwa mgeni wako hivyo.
Hebu nieleze shida nini? Hebu nieleweshe vizuri vizuri. Mmegombana kisa nini?
Wewe si unajua yule bwana hawezi kujiongeza. Yaani ni mwanaume ambaye kila siku yupo tu, hawezi kuwa na plani B ya kutafuta maisha mengine. Mimi simuwezi. Yaani naona kama ananifuja. Kibanda chenyewe kila siku ndo kile unavyoona. Siwa mafuta mimi, siwa rosheni mimi, nzuri, useme nitapaka nitangana mimi nionekane mke wa mtu fulani, hapana. Na mwili wake wote ule kama kitambi akizunguka kirudi unga robo. Dada, unga robo nimeuchoka mama. Leo mimi ni mgeni wako.
Kumbuka nilikwambia sio mwanaume yule shoga yangu. Yule sio mwanaume ukang'ang'ana humo mume anampenda nampenda, haya ndio hivyo sasa yeye kishanuka.
Umenisikia maneno yangu nilikuwa nakwambia? Kwanza mwenyewe naambia mwenzio, sina mume, sina bwana. Maisha yangu kama unavyojua. Nikitoka asubuhi nikirudi, nimekosa kosa sana 50,000.
Eh?
Hapo nimekosa. Yaani 50,000 nimekosa.
50,000 kabisa tano hivi nazihesabu.
Oya mjini hapo utaishi. 50 nimekosa shoga yangu. Yaani hapo 50 nimekosa. Lakini hapo 70, laki, hapo nimeeleweka. Kwa hiyo kama utakubali kazi yangu utakaa. Kama ukubali nenda nyumbani kwenu.
Aya, wewe tena si ndo sterlingi wa mjini hapa.
Karibu basi shoga yangu ndani.
Poa.
Karibu. Ingia ndani basi.
Da, tu kama hivyo rafiki yangu, unajua mimi mwenyewe kwanza sikuamini kwamba mama watoto anaweza kuondoka hivi hivi. Kwa sababu ni kitu ambacho sikutarajia kwamba anaweza kufanya kitu kama hicho, kwamba kuniachia mtoto mdogo namna hii afu yeye kuondoka. Kwa hiyo mimi mara nyingi nilikuwa kwa ni utani tu kwamba ni mtu ambaye ananitania ila atarudi.
Hapo cha msingi kaka nikupe pole. Pole sana. Ila ndio maisha, ndio maana ukaambiwa kuo yaone, sio magorofa. Maisha ndio haya. Ndio maana nakwambia kaka, jaribu kutafuta pesa. Mtoto yasome. Mtoto kashakuwa, sio mchanga sana kusema labda huwezi kumwacha popote. Wewe unamwacha popote. Hata kwa bibi yake huko kama vipi Kinyerezi huko.
Yaani nilichopanga mimi katika akili zangu, huyu mtoto nimpeleke kwa bibi yake kijijini ili mimi nipate kutafuta pesa kwa bibi.
Fanya hivyo kaka. Utanielewa kama kweli namaanisha. Kuwa yaone kaka. Wewe tafuta pesa kaka. Mimi sikia, mimi ngoja niwahi kwanza kwa sababu naingia kule bondeni kule na kibarua cha tangu juzi ile sijakimaliza, yule bosi anazingua kinoma.
Ndio hivyo rafiki yangu, kama ukiona kijobu hamna noma.
Ngoja mimi niingie hapo nijiandae nipite kwa sababu nimeshavaa kila kitu, sema kuna mazingira narekebisha ndani hapo. Kuna kitanda changu nagongelea gongelea nini kilivunjika juzi.
Poa basi mwanangu. Mimi nipo hapa. Ila mida mida nitafanya nini? Nitaenda jobu mara moja. Sababu kuna
Poa. Wewe mtafutie sehemu hata kwa Mama Amina kule kama vipi ashinde leo leo uende kazini.
huyu mtoto mtundu sana. Ukisema mwache kule? Utapigiwa simu nyingi sana za ajabu. Mtoto mtundu sana.
Atakuonana msumbufu alafu hana jambo.
Huyu mtundu, huyu sema sasa alivyo.
Wewe onana.
Yo, oh. Moyo tulia, moyo tulia, dunia ina mengi. Hapo mwanzo nilikwambia moyo usiamini mapenzi. Moyo usiseme sikusema, tazama yote amesahau. Moyo umefanya nidhalilike, yani nichekwe. Unafanya niamini nilipotea kupenda. Ayalalo, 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 oh, oh. Ah, nilikosea, nilipotea.
Oh. Afadhali nimekuona. Afadhali bwana, vipi bwana? Wewe nashangaa ndugu yangu, lakini tunataka kupitana pitana tu hivi mke. Habari yako kwanza za uzima? Mbona kama umevurugwa fulani hivi? Vipi? Mbona sikuelewelewe? Kama umevurugwa fulani hivi. Nini shida?
Sasa wewe Asubuhi ni muda wa kazi, wewe unakunywa pombe afu unaniambia vipi vipi kuhusu nini?
Niambie. Ngoja kwanza. Hauna buku hapo?
Buku nikupe wewe? Ukanywe pombe?
Jero je?
Jelo nikupe wewe? Sina.
200?
Ah we, sina la kuchezea mzee.
Ndio maana umeachwa wewe. Umeachwa kwa staili hiyo. Umeachwa.
Mimi nimeachwa.
Ndio maana umeachwa. Hata 200. Hata 200 ndugu yangu nikaongeze ongezee nipate kunywa bia. Hata 200. Ndio maana umeachwa. Sasa nakwambia kijana, kunywa pombe. Sawa? Kunywa pombe. Mimi naondoka.
Sasa hebu njoo kwanza.
Sasa nini?
Ngoja kwanza, wewe kuna mada umeongea mimi nimeachwa. Alo kwamba mimi nimeachwa ni nani?
Kwani sinajulikana tu mzee zetu inajulikana tu. Sasa kwa nini sijui? Hauna chukulia mimi kisa nimeelewa, nimeelewa sha pombe ndo sielewi. Sha pombe mimi naelewa.
Unajua Lukindo kuanzia yaani kuanzia uanze kunywa pombe unakuwa ajabu. Sasa saizi saa 4 asubuhi Lukindo unakunywa pombe. Hiyo kazi umefanya saa ngapi kupata hiyo hela ya kunywa pombe? Eh?
Ngoja kwanza.
Au ndio una daki danki nipe buku hapo, nipe jelo 200 je?
Hewa ya kuhusu. Nachokuambia hivi, kunywa pombe. Kunywa nini?
Wewe ndo mkeo. Hii ndo mkeo sasa hivi.
Ndio. Au kila kitu, unaambia kitu.
Ndo babako ndo mamako. Sawa, basi hamna noma, ndo maisha yako.
Ila nakwambia ndugu, kunywa pombe.
Sawa.
Utaachwa sana nakwambia.
Sasa uondoke.
Mimi naenda. Ila mimi nakwambia tu ukweli, utaachwa sana.
Ameachwa babako au?
Sawa, lakini utaachwa sana.
Nimeachwa na nani?
Oh, zawadi, zawadi, zawadi pumbavu. Nenda.
Moyo tulia, moyo tulia, dunia ina mengi. Hapo mwanzo nilikwambia moyo usiamini mapenzi. Moyo usiseme sikusema, tazama yote amesawe.